Mje mliharibu, mjiuzuru.
Sasa waliharibu ndio.
Si mliharibu? Jiuzuruni, yani accountability, unawajibika. Kwa maana da mikono yangu hii ina damu. Kwa mimi napisha, nyie endeleeni. Afu mbona bodi muda wao ndo unaishia? Yaani kuna ugumu gani? Si mechi tatu zimebaki. Kuna ugumu gani wao wakatoka?
Kwamba safari ikihusisha leo, basi anza leo usianze kesho. Na sisi Richmedia tulikuwa na safari ya kumtafuta Farhan Kihamu, mkulima huyu wa bonde la Mto Kilombero. Hatimaye leo tumemfikia akiwa kama mdau wa soka, watu wamuita Article Master, moja kati ya vijana ambao wanawamotivate vijana kutoka ghetto waende wakatafute maisha kwa ajili ya kukimbiza ndoto zao. Farhan Kihamu, Richmedia leo imekufikia.
Mambo vipi kaka?
Fresh.
Niambie mzee.
Si tupo safi, hatujui wewe.
Alhamdulillah, Mungu mwema.
Bwana, kubwa zaidi Farhan, leo ni kuja kuongelea mambo ya sport. Na tunajua wewe ni mdau mzuri pia na ni mchambuzi wa soka. Ukiacha upande wa kalamu, pia kwenye upande wa sport umekuwa ukifanya kazi nzuri sana. Kwanza hongera kwa hilo.
Asante, ila mimi sio mchambuzi. Mimi ni mwandishi wa habari. Chambuzi wako wengi. Mimi ni mwandishi. Kwa hiyo ni mwandishi. Wachambuzi wapo.
Kuna watu wanapenda kuichambuaga ile Chelsea yako ya Enzo Maresca.
Mimi si ndo rais.
Hao ndio rais.
Mimi ndo rais wa Chelsea. Achana na kina wako wanangu wakina Darajani 1905, wako wanangu wakina Mbosso Khan, wakina Yahya Njenge. Chelsea wapo wengi sana. Lakini mimi ndo rais wao.
Bwana, basi wengine wao watakuwa marais wa Migos, ila wewe ni rais wa Chelsea. Bwana, tutoke huko. Bwana, kubwa zaidi Farhan, mada ambayo ipo mitandaoni hivi sasa na ndio kweli usiopingika. Kwanza kuhusiana na tukio kubwa la nchi yetu, Juni 15, Simba dhidi ya Yanga, dabi kama ipo kitimoto, dabi ipo kizungumkuti. Young Africans kwamba wamezidi kusisitiza kwamba hawachezi dabi. Pengine hii tunakuja kupata outcome gani kupitia dabi ya tarehe 15 ikitokea maamuzi yoyote ambayo sio ya kimpira?
Kwanza nafikiri kuzungumzia dabi ya Kariakoo ambayo imepangiwa tarehe upya baada ya ile ya March April, baada ya ile dabi kuahirishwa na bodi ya ligi na kuipeleka Juni 15.
April.
Young Africans bado wameendelea kushikilia msimamo wao kwamba hawatocheza dabi ya Kariakoo, kwa maana kwamba wao ule mchezo 232 ushapita, wao wana focus na mechi mbili zilizosalia kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Sasa mimi binafsi yangu kwanza nawaunga mkono Yanga kwa 100% kwa maamuzi ambayo wao wameyachukua. Na si Yanga tu, hata ingekuwa ile ni Simba imefanya vile ningeunga mkono, hata kama ni Azamfc ingefanya vile ningeunga mkono. Kwa nini ningeunga mkono? Ningeunga mkono kwa sababu lazima apatikane mtu ambaye atashape mpira wetu, patikane taasisi ambayo itasimamia weledi na kunyosha vitu ambavyo vinapaswa kuwa. Yaani mtu atuoneshe kwamba njia hii tunapaswa kupita. Kwa hiyo wanachokifanya Young Africans naamini kinaungwa mkono na watu wengi, japo wengine watajificha, japo wengine watakataa kwa kivuli cha ushabiki, lakini kiuhalisia ni kitu ambacho kinapaswa kuungwa mkono, kwa sababu hatuwezi kuwa na ligi ambayo ina kanuni, sheria na taratibu alafu zinakuwa zinavunjwa bila msingi wowote. Na nikwambie kitu kimoja, unajua wengine wanasema Yanga asipocheza atakatwa alama 15, atakatwa alama 3, atapoteza ubingwa wa NBC. Brother, unapoitaja Yanga unataja klabu ambayo ndio the most decorated club in Tanzania football history. Ndio klabu yenye makombe mengi na ndio mabingwa wa kihistoria wa Tanzania. Ukienda Misri unataja Al Ahly, ndio klabu kubwa zaidi, the most decorated club in Africa, Al Ahly. Ukienda Spain unataja Real Madrid na Barcelona. Kuna wakati watu wengi wanaamini mpira ni kwa ajili ya kutwaa tu makombe. Hapana.
Wakati mwingine mpira ni swala la heshima. Yaani lazima tuwe tunaheshimiana, lazima tuweke misingi sahihi. Kama bodi ya ligi ametoa barua mpaka leo hajaomba radhi yoyote kwa wadau wa mpira, wadhamini, klabu zilizohusika, hujaomba radhi yoyote ya kitu kilichotokea. Hii ni dalili mojawapo ya dharau, ya kutoheshimu taasisi ambazo zinaunda chombo cha kuitwa bodi ya ligi. Sasa tunacheza kwa ajili ya heshima. Kutoa kombe ni sehemu ya heshima, na kuthaminiana na kusikilizana pia ni sehemu ya heshima. Young Africans ni klabu ambayo ina viongozi ambao wanawajibika kwa mashabiki wao, ambao walijiandaa, waliandaa timu wakaenda uwanjani, mechi ikaahirishwa. Yanga inaweza ikaomba radhi mashabiki, lakini je, aliyehairisha mchezo, bodi ya ligi, aliomba radhi? Aliwajibikaje? Sio, umeelewa vizuri? Na kuna mchezo ambao unachezeka kujaribu kuihusisha Simba kwenye hili sakata ili kutengeneza uzito. No, Simba husiki na hili sakata. Ni Yanga dhidi ya TFF na bodi ya ligi.
Ni Yanga dhidi ya mamlaka za soka.
Bas, Yanga husiani na Simba chochote, na wala Simba kwenye huu msala wala hata husiki. Watu wanajaribu kuiweka Simba pale kutengeneza mzani wa uzito.
Wanasema kwamba Simba ndo kama source ya yote yanayoendelea.
No. Source ni bodi ya ligi. Simba alitoa barua ya kutotaka kwenda uwanjani, si ndio?
Ndio.
Bodi ndo aliyehairisha mchezo. Automatically Yanga hata akitaka alama huwezi kuzichukua kwa Simba, unazichukua kwa misingi ipi?
Kuna.
Kwa kama imeshindikana kuusimamia mpira, unabaki vipi ofisini? You have to step down. Aje mtu mwingine anyoshe ama omba radhi, sababu ni vitu vyepesi tu vya kuvifanya ili yule aridhike, aje uwanjani acheze mechi yake. Kukaa kimya maana yake ni dharau. Na hizi klabu kubwa, Yanga si klabu ya kwanza duniani kujaribu kufanya mgomo.
Yeah.
Mgomo ni sehemu mojawapo ya kudai haki yako. Barcelona na Real Madrid wakati wanahitaji European Super League, kama unakumbuka, UEFA na FIFA walipiga sana kelele mpaka La Liga, unakumbuka?
Yeah. Nakumbuka.
Wakaambia mtakosa nafasi ya kushiriki Champions League, mtapoteza sifa ya kucheza ligi. Barcelona na Real Madrid wakaambia hakuna shida, kama hatuheshimiani sisi tupo tayari kupoteza sifa ya kucheza ligi, tuko tayari kupoteza sifa ya kucheza Champions League, kwa sababu sisi tupo kusave interest za mashabiki na wanachama wa hii club.
Yeah.
Al Ahly ni msimu huu tu kama unakumbuka.
Ndio.
Zamalek ni msimu uliopita tu.
Yeah, sure.
Sifa ya klabu yoyote kubwa duniani ni kusimamia wanachokiamini, kuhakikisha haki inatendeka na taasisi moja inaiheshimu taasisi nyingine.
Nyingine.
Brother, Yanga kukosa kombe la ligi kuu msimu huu kwa sababu aligomea mechi ya Simba akakatwa alama. Mfano, akakatwa alama Simba akawa bingwa. Mfano,
Yeah.
Yanga ligi kuu anazo ngapi?
30.
Ndio klabu ambayo yenye mataji, taji ambalo Mtibwa analo, Cosmos juu analo, Coastal Union analo, Simba analo, Azam analo.
Mengi. Mawili.
Kwa Yanga heshima kubwa zaidi kwake ni kukatwa alama kwa kutoingia uwanjani kucheza dabi ya Kariakoo, kama watu hawato jiuzuru, kuliko kwenda uwanjani ukashinda mechi ya Simba ukabeba taji, lakini ulidharauliwa hapa nyuma, lakini bado ukaenda uwanjani na watu hawakuwajibika. Hapo hakuna heshima.
Farhan, wanasema kwamba sheria za mpira wetu sisi Tanzania, ligi yetu ni kwamba zina nguvu yes, lakini zinakuwa hazina meno, hasa inapokuja kwamba hukumu yake inawaumiza wa mapacha Kariakoo.
Ndo sasa ndo maana nikasema sasa ndo rasmi tunaenda kuutibu mpira wa Tanzania. Tusende mbali, msimu uliopita JKT Queens na Simba Queens, unakumbuka kilichotokea?
Yeah.
JKT Queens wako wapi?
Isamuhyo.
Simba Queens wako wapi? Chamazi.
Chamazi.
Do you remember?
Yeah, nakumbuka.
Unakumbuka yale maamuzi yaliyofanyika?
Yeah.
Unakumbuka vizuri?
Simba alitoa ushindi.
Unakumbuka eh?
Yeah.
That's it. Kwa hiyo tunajaribu kuushape mpira wa Tanzania.
Yaani Yanga akitokea amekatwa alama kwa sababu hajaenda uwanjani, tunaenda Juni 15 tunakuwa tumepanda mbegu rasmi. Two wrongs don't make one right.
Yeah.
Yaani mtu anasema, oh, mbona Yanga waliwahi kugomea dabi? Sawa, waligomea kwa misingi ipi? Kanuni ipi Yanga alivunja wakati anagomea ile dabi? Kanuni ya kughairisha kubadili muda wa mchezo unasemaje? Kubadili venue inasemaje? Kwa sababu zipi inasemaje? Alivunja kanuni ipi? Na je, kama Yanga alivunja kanuni, wewe unaamini alivunja kanuni, kwa nini ukugoma mechi inayofuata? Kwa kama ulikubali ile Yanga amegoma hii, linakuwa ni kosa la Yanga? Halili kosa lao, si ndio? So lazima tuushape mpira, na hivi ndivyo ambavyo inapaswa kuwa. Dunia yote unayoiona lazima patikane mtu ambaye atavuka mstari ambao ulikuwa mlango, atavuta mlango ulioandikwa sukuma, ili vitu vingine vyote viweze kufanyaje?
Yeah.
Viweze kubadilika. Tukikaa tukichekeana chekeana bila kufanyana maamuzi, hatuwezi kufika.
Wanasema kwamba ukihalalisha kosa kwa kosa ili ufanye kitu sahihi, bado utaendelea kukosea. Kwa maana kwamba wanasema kwamba Yanga au Simba kugomea au Yanga kugomea ni kwamba kutokana na matokeo ya dabi ambayo iliahirishwaga nyuma. Pengine tutazame tukio la dabi hili hapa. Ni kwamba Yanga wao wanaamini kwamba wana haki ya kupewa pointi 3 bila kucheza hiyo mechi kutokana na sababu zao walizozainisha wao. TFF wanaamini kwamba mechi inabidi irudiwe na kipute kipigwe tena. Simba kafungua milango, Yanga bado kaifunga. Na huku ukioanisha na faili lake la kasi kesi yake. Pengine mtikisiko huo kwa muda mpaka serikali yetu iliingilia, lakini bado suluhu imeshindwa kupatikana. Labda ukipata nafasi ya kuwashauri Yanga kwenye shauri hili, utawaambia nini?
Kasi waliwaambia warudi nchini, ambapo wakishindwana huku wafanyaje?
Warudi kwenye ngazi za nchi.
Warudi kule. Sasa huku ni kesi ya nyani unampa ngedere. Yaani Yanga anajua kwamba ninavyorudi huku ni kesi ya nyani nampa ngedere.
Ngedere.
Yaani hakutokuwa na maamuzi tofauti na yale. Usimenielewa vizuri?
Ya, ndio.
Yanga ame request for a stay. Requesting for a stay maana yake mchezo usipigwe mpaka maamuzi yafanyike. Lakini on the due process Yanga hana noma kucheza dabi ya Kariakoo. Ndio maana leo nikaandika tangu 2020 zimepigwa mechi 14 za Simba na Yanga. Yanga kashinda 6, Simba kashinda 2. Ambapo katika moja ni matuta, ngao ya jamii Tanga.
Tanga.
Si umeelewa vizuri?
Nakumbuka.
Yaani unapozungumzia Simba na Yanga sasa hivi kuelekea kwenye mechi, Yanga kwa mujibu wa takwimu hawezi kumuogopa Simba kucheza na, au Simba hawezi kumuogopa Yanga licha ya rekodi zilivyo. Wale hawaogopani. Lakini kuna mtu anajificha kwenye mgongo wa Simba. Huyo mtu ni bodi ya ligi, huyo mtu ni TFF, wako kwenye mgongo wanajificha, hawataki kutoka. Sasa hawa wasijifiche kwenye mgongo wa Simba. Kwani mkitoka tu tufanye basi sawa. Alama FIFA wenyewe wana discourage kupeana alama za mezani. Watu wataka mpira ufanyaje? Upigwe.
Yeah.
Yanga alishawapa option zake. Option ya pili, mje mliharibu, mjiuzuru.
Sasa waliharibu ndio.
Si mliharibu? Jiuzuruni, yani accountability, unawajibika. Kwamba da, mikono yangu hii ina damu. Kwa mimi napisha, nyie endeleeni. Afu mbona bodi muda wao ndo unaishia? Yaani kuna ugumu gani? Si mechi tatu zimebaki. Kuna ugumu gani wao wakatoka? Alafu TFF akaja akaichukua ligi kuu kwa muda, akaiendesha kupitia kamati ya mashindano ya shirikisho la soka Tanzania TFF. Si ndio? Wakaendesha wakamalizia hizi raundi tatu zilizobaki. Alafu bodi wakaenda kwenye uchaguzi mwingine. Yaani ugumu upo wapi? Yaani ugumu unapatikana vipi?
Hapo kwanza wao wanaamini kwamba wapo sahihi kwa maamuzi yao. Kwa maana wanasema kwamba mtu ambaye amekosea akiwa hajui kama amekosea basi ataendelea kukosea. Kwa hiyo wanaamini kwamba hawajakosea na wamepatia, kwa wataendelea kupatia. Farhani, swali langu lipo hapa. Steven Mguto, mwenyekiti wa bodi ya ligi, pamoja na CEO wake Almas Kasongo, unaamini kwamba wameplay role kubwa kiasi gani au wamefanikiwa kiasi gani katika kuendesha mpira wetu kwa ngazi ya vilabu au wamefeli?
Brother, bila kuchukua credit yoyote kwa TFF, kwa bodi ya ligi, mimi nitakuwa kichaa kusema TFF tangu President Karia ameingia, nitakuwa kichaa kusema kwamba hakuna walichokifanya.
Yeah. Ndio. Yeah.
Utaonekana huko timamu au utaonekana tu ni hater.
Hiyo ni TFF.
TFF Bodi ya ligi wote kwa pamoja wamefanya kazi kubwa sana kuufikisha mpira ulikofika. Kumpata mdhamini, broadcaster wa radio na TV, kumpata main sponsor, sawa. Uwekezaji ambao umesababisha ligi kwanza kufanya makubwa sana katika kuonesha Afrika. Wamefanya brand ya ligi kuu izungumzike sana kwetu. Sasa hivi stories za ndani ni kubwa kuliko stories za nje ya nchi.
Yeah, ndio.
Yaani sasa hivi cha kwetu nyumbani kina thamani kubwa sana kuliko nje. Those guys wamefanya kazi kubwa sana kwenye mpira wetu. Sasa hivi AFCON hizi, sijui under 20, sijui under 17, sijui AFCON senior team, sijui wanawake wamefanya vizuri, wameenda. Ligi ya wanawake ina move.
Timu yetu walemavu Tembo Warrior.
Wamefanya kazi kubwa sana. Kazi kubwa mno ambayo we give credit kwa TFF, kwa chini ya President Karia, Katibu Mkuu Wilfred Kidao, ukienda bodi ya ligi Mzee Kasongo CEO, Mzee Mguto mwenyekiti, branding ya media team ya anko wangu Boimanda.
Ya Karim.
Wamefanya kazi kubwa mno ambayo huwezi kuchukua credit kwao ama huwezi kusema hawajafanya kazi, utakuwa unanongwa.
Ndio.
Wamefanya kazi kubwa sana. Lakini mpigaji kinanda mzuri anatakiwa ajue namna ya kumalizia mwishoni. Watu hawatakumbuka ulianza vipi, watu watatazama ulimalizaje.
Yeah.
Yaani ile jambo hili la dabi inaweza ikasababisha watu wasahau yote waliofanya nyuma. Itabaki kwamba katika uongozi wao Yanga ilitokea hivi ikakatwa alama, Simba akachukua ubingwa kwa alama za mezani, kwa sababu stat unapewa na Yanga anapunguza zile 15.
Ndio.
Itabaki kuwa hivyo. Sio, umeelewa vizuri? Sasa haipaswi kuwa hivyo. Kuna room ya kufanya. Kwani mwalimu si aling'atuka?
Ndio. Yeah.
Nyerere si aling'atuka?
Ndio.
Yaani kitu cha kawaida, muda si umebaki mchache. Watoka. Yaani bana, kwa hapa tulipofika tunajiuzuru. TFF wanaichukua ligi kupitia kamati ya mashindano. Au jamani da. Ile jamani tunaomba radhi wadau wa mchezo na nini kwa kilichotokea. Sasa tutakaa na Simba na Yanga kuzungumza, dabi ikapigwe. Kuendelea kushikilia msimamo wa kwamba ninyi hamjakosea ni kutuaminisha kwamba Yanga ni machizi. Yaani Yanga wao hawako sawa, wamekosea. Sio, umeelewa?
Na katika kuongezea hapo, tukumbuka broadcaster mpaka alitoa release letter ile kwamba amepata hasara kwenye ile game iliyoahirishwa.
Na ameomba radhi pia kwa wateja wake.
Ndio.
Ndivyo inavyopaswa kuwa, sababu bodi anatakiwa elewe mpira ni biashara. Sasa kwa nini umuombe radhi mteja? Yaani mteja umemuita, kaja, yuko uwanjani, kitu hakijafanyika, yaani unashindwa tu kuomba radhi.
Ndio.
Yaani ukiomba radhi unapungukiwa nini? Kuna ziko taasisi hizi Premier League wapi watu wanaomba radhi? Ni vitu vya kawaida. Shida ni kwamba watu wanataka kushindana, wanataka kuonesha nani mjuzi zaidi, lakini ile swala litakuwa gumu kama busara haitotangulizwa.
Na umegusa katika swala ambalo kama nikuja nikuulize linalofuata. Umegusia busara. Kwa muda mrefu sana mpira wa nchi hii umekuwa sehemu ambazo inahitajika sheria, tunatumia busara, hekima, urafiki na yule anajuana na nani. Nitakupa mifano. Achana alama za Singano Messi kina Jamal Malinzi kipindi hiko. Tuzungumzie masakata ya miaka hii akina Wallace Karia ambaye anafanya kazi bora sana. Swala la Faisal Salum lilishindwa kupata uvumbuzi mpaka rais wa nchi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alipoingilia kati. Kwa maana TFF na management yake walishindwa kutoa uvumbuzi. Ukiacha swala la Fei, lilikuja swala la Dube mpaka Azam kutumia busara wenyewe. Pia swala la dabi nalo ni kizungumkuti. Kwa hiyo kumekuwa na matukio mengi ambayo yanakuwa na mlango wa kufunguliwa, lakini kwenye kumaliza tunamaliza kwa busara badala ya sheria. Pengine hiki kinasababishwa na nini? Timu zina nguvu kuzidi mamlaka au mamlaka za mpira yetu kwamba wanashindwa kuzingata hizi timu ambazo zinapohitajika waoneshe ukubwa kwamba kwa nini mamlaka ni mamlaka, sasa natumia nguvu yangu mimi kuwaadhibu hizi timu. Pengine nguvu kwa nini inakosekana na kwa nini tutumie busara wakati ni sheria zetu ndio zinaongoza mpira wetu?
Ndio maana nikasema kwa sasa hivi tunaenda kutengeneza benchmark. Baada ya hili sakata la Yanga, TFF na bodi hawatakuwa wale wale tena. Si umeelewa?
Yeah.
Hawatakuwa wale wale kwa sababu hawatohitaji tena kitu kama ikiweze kutokea. Kwa hiyo kitakachotokea ni kwamba mpira wa miguu utanyoshwa na utapita kwenye njia yake. Si umeelewa vizuri? Kushai kutokea sakata hapa la Yanga kutosajili timu ya vijana ambayo ilikuwa ni sifa mojawapo ya club licensing.
Yeah, sure. Ndio.
Ukiwa huna maana yake utakuwa ushushwe Daraja, maana unakuwa huna leseni ya ligi kuu. Watu wakawa wanasema unajua Simba ile swala alilijua, lakini akaamua tu akae kimya kwa ajili ya maslahi ya mpira. Kwa hiyo ndio hivyo, au klabu zingine zilijua zikaamua zikae kimya kwa ajili ya maslahi ya mpira. No, no, no. Baada ya sakata hili sidhani kama siku Yanga akifanya makosa kama Simba atamchekea.
Yeah.
So unaelewa?
Yeah.
Sidhani kama baada ya sakata hili mtu akija kufanya makosa kama klabu zitachekeana. Kwa hiyo ni kama mtumbwi unazama afu lazima apatikane mtu wa kutoswa baharini ili mtumbwi uwe shwari. Kwa hiyo ili mpira wetu uwe shwari, baada ya sakata hili tutakuja siku moja kuzungumza. Hatutosikia kanuni ya busara, hatutosikia uungwana, hatutosikia sijui maelekezo. Vitu vitanyoshwa. Lakini ili vinyosho vinatakiwa vianzie hapa. Because that's football.